Kama unasumbua watu na sasa hivi usiku sauti inaenda mbali zaidi.
Sasa watu wapo kwao na shida tupo kwetu. Dosiloli niko na ngai. Dosola la bie, solo la jua nini papa na ngai to dosiloli kidogo tu makambo, mayere kidogo tu na nyamaza. Mimi nafanya mazoezi usiku sababu voka. Ndo natoa bia najishikia. Mchana kana najaribu kupiga mazoezi huku nashikia sio anapiga mataabu, huku anapiga jao sio mashingei manini wananitoa kwenye beat. Nashindwa namna kufanya. Sasa hapa nafanya hapa ndo na feel vizuri kabisa. Napita kwa beat yenyewe. Nafanya tu mazoezi hapa kidogo, tunatanua koro kwa ajili ya kesho kuna nini hapa. Problema ni nini? Shida tupo kwa jumba yetu. Oh, hapo kwao. Namshumbua na
wewe. Nikikuelesha taratibu naona unielewi. Naomba punguze kelele, umechoka lala. Sasa unapiga kelele usiku huu hadi mwenye chumba mwenyewe sina amani. Sijui unanielewa eh? Umeshindwa lala, umeshindwa nenda kaimbie nje.
Ah, wewe ndiko wewe ndo mkofi. Wewe mutata. Wewe mutata kwa sababu mimi kama mimi bwana kuelezea vizuri tunafanya mazoezi hapa. Sasa wewe kama unaanza kwa masharti hayo, mbona shosh umepewa hela? Kwani mimi nakala bure? Eh? Wewe mimi nakala bure hapa. Shemeji yangu wewe shemekupa mahela hapa kwa ajili ya kulala. Asha problema ni nini? Yaani mimi nishifanye mazoezi.
Sikia kwa kitu. Awe amenipa hela au hajanipa hela. Heshimu heshima. Hiki ni chumba changu, tambua. Tutakuja kubadilikiana humu ndani. Punguza sauti, umeshindwa nenda kaimbie nje, umeshindwa lala. Naona umenisahau kama mimi ni nani katika chumba eh? Hem, jiheshimu mwanangu, upo kwangu.
Sasa kama kwako ndio unataka kufanya nini sasa? Wewe unataka kufanya nini? Wewe unajua mishuka ya Kongo wewe. Wewe shikia ndio kwa nakwambia. Mimi hapa nafanya mazoezi. Wewe kama unataka jiba mashikio waya.
Ah? Usimalize kalamu. Sinia bado haijawekwa lakini.
Weka. Weka hiyo sinia yenyewe. Ona mtoto na tatalika tata.
Nikisali usiku upite bila kelele. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanivuruga, inaniumiza. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu. Familia ya mke wangu, acha dunia ichukue.
Kumbe hao nifikiri chatu. Sasa huyu ndio ulalaji gani? Ulalaji ya TV yangu ipo hatarini kweli? Nikalala. Kama nifyatulie tukanipausha. Ni familia ya Nadhi afukoroma tundu za pua zile Afu nyekundu. Sijui alikuwa anatoka damu puani huyu zamani. Anakuwa anajifanya jeuri sana. We, mam, njoo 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 mara moja. Njoo. Njoo mara moja, njoo toka toka. Toka kwenye keji.
Nimechoka bwana.
We njoo bwana, acha kubishana na wataalamu. Njoo. Toka toka toka. Fanya haraka sasa, usiendekeze usingizi. Toka toka.
Kuna nini?
Nishaharibu. Nimeshaharibu. Nenda kaa kiki afu njoo nipe matokeo. Haraka. Sijui kafa ya. Vipi vipi?
Sasa ndo nini naanza kusumbana sumbana, nimechoka mwenzako.
Vipi haujagundua kitu chochote huko?
Sasa si wamelala tu wale.
Ila wanakoroma.
Si ndio, si ndo wanakuona kila siku.
Sasa mimi sijui kama ni kila siku, si ndio ndugu zako hao?
Wala hana shida, anakoroma tu.
Afu wote.
Eh.
Ah, hiyo familia ya nazi hiyo.
Basi achana nao tupande kitandani tu tulale.
Familia ya mke wangu inanichosha.
Asa unabishanaje na wataalamu? Mimi ndo niliyeiona nyumba. Sikia basi, sikia basi tajiri, nimekwambia hivi, nyumba iko vizuri, mtaa umetulia, pia vile vile mazingira mazuri, gypsum tiles, ehe, kila kitu, kila kitu unajitegemea mwenyewe, maji, umeme, vyote unajitegemea mwenyewe. Water tank reserve ipo, chumba master, sebule, choo ndani, yani vimetulia kila kitu, mazingira mazuri kabisa. Alafu kizuri zaidi mwenye nyumba akai hapo na hana tabia, ukishamalizana naye kwenye kodi akusumbui, panakuwa kama kwako.
Mokozi, Mokozi, Nazarie Marcus tu nataka niende kwa nyumba nikapumzike, nikalae kidogo pale.
Wewe bwana, sikiliza kwanza, nyinyi ndo mnazidi kunichanganya saizi asubuhi, biashara asubuhi, usipoutwanga utauanika mbichi. Yule kakako kule naye anachokifanya mi sio kwamba napendezewa nacho. Mi sio baba yenu ujue, mi shemeji yenu tu, labda niseme kosa kumuoa dada yenu. Kakako lina mideko na ndo jitu zima lile, wewe naye unalambalamba lips tu pale. Nimetoka na wewe mara moja kuja kukuonyesha mazingira ya namna hela inavyopatikana kiugumu, ili muwe na heshima, muiheshimu hela. Alafu hapa unakuja unaniongelea kauli zako za huko ulipotokea, ulipokulia Goma, sijui wapi huko Bukavu.
Mokozi, umesema unakuja kunifundisha kazi, na kisha unakuja kunifundisha kazi, unakuja kunifundisha kukwepa manyoka na nini. Nakala pale kwa matofali pale kuna nyoka, mjusi, kenge yenyewe na nashindwa hata kujua. Umekuja kunifundisha makazi, umekuja kunifundisha kukwepa madudu.
Huko si umezidisha mwenyewe ubunifu? Kwani mimi si nimesimama hapa, wewe kule umefuata nini?
Nyumba nina moyo mzito,
Kazi ngumu.
Kila siku
Kazi ngumu. Yaani mmekuwa kama mmekuja kunichuna, mmetoka kijijini kama mmekuja kunichuna tu pale.
Nazarinde
Ah, bro.
Kwa vipi?
Ah, sawa.
Tuambie.
Sawa. Ndio wewe tulikuwa tunaongea simuni.
Eh, ndo mimi, ndo mimi.
Aha. Ah, sasa sijui nilishajitambulisha kwako, nianze upya.
Anakujua kwa sababu tulikuwa tunaongea kwenye simu na hata yule ambaye alinipa namba yako jana usiku aliniambia kwamba unaitwa Hassan Dalali.
Haya, mimi ndo Hassan Dalali.
Hassan Dalali.
Eh, karibu.
Haya, asante sana. Sawa.
Sasa kama nilivyokuambia, hatuko mbali sana na eneo la tukio, yaani nyumba haiko mbali sana. Hii ndo mitaa yake mwenyewe, unaona huduma zote za kijamii na ndo majirani zako na nini. Eh.
Sasa lakini bwana dalali, mbona kama nikiangalia mazingira haya ni kama mazingira yale ambayo ya Kiswahili Swahili hivi, kwa sijaelewa vizuri.
Wewe ulikuwa unataka mazingira gani?
Mazingira mazuri, yani nyumba iwe ndani ya fence, ndani kuwe kuna tiles na nini, kwa vitu kama hivyo.
Kwani opposite ya Uswahili ni nini?
Familia ya mke wangu inanichosha.
Pande.
Wanipandisha sauti?
Hamna, yani nakuelekeza simu ya mashahidi wapo, nimenunua simu hii, simu ya kwangu.
Simu ya kwako una risiti?
Si ndo sina sisi.
Risiti huna, ushahidi hauna. Sikiliza, kuna duka limevunjwa na kesi tayari ipo kituoni. Kwa hiyo mguu wako mguu wangu, tufike kituoni tuandikishe.
Sasa kituoni kwa nini wakati mimi simu ya kwangu bro?
Twende tukaandikishe kesi, sawa? Ndio tutajua mbivu na mbichi ziko wapi, sawa? Twende. Sikia sasa, mimi hapa nyumbani kwangu. Acha nikajisaidie kwanza, afu tutaenda kituoni, maana kituo sio mbali sana, ni hapo hivi kuona, sawa?
Haya.
Nisubiri hapo hapo, sawa?
Chelewa.
Mama Hadija,
Unamwambia toka muda ule simu ya kwangu, simu ya kwangu, nikashiria tu rafiki yangu.
mke wangu.
Ah. Simu nanunua mashahidi kibao kina Masani wote wameiona simu wakati nanunua.
Mke wangu Mama Hadija.
Mtu anakuja mshukuru na mikoti yake.
Jana, ngoja nikajisaidie kwanza, afu nakuja, sawa?
Kisa changanyikiwa wapi jua kali. Haya, nenda bwana. Ah. Mimi ndo maana haya masimu wala sitaki hata kununua. Nilikuwa sitaki hata kununua, bwana hata mwenyewe ningenunua remote tu simu ya batani basi kuliko kununua simu hizi hapa. Bila kupotezana muda bwana. Mimi sasa ningekuwa mbali huko. Ah. Mungu mbona anachelewa? Chuoni chooni gani muda wote bwana? Animcheki.
Familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu.
Odi. Odi.
Kinyume cha Uswahili ni nini? Uzungu, si ndio?
Udhungu.
Uzungu, ehe. Sasa kama wazungu wenyewe huko kwao wanapaona hapafai, wanapanda ndege kwa sababu kupanda ndege ni kuriski maisha. Ndege ikipata ajali hamna anayetoka, na ukitoka kwenye ndege hufi tena. Umeelewa? Ndio maana unaona ndege ikipata ajali unaambiwa abiria wote wamefariki. Wana riski hawajali hilo wazungu, wanapanda ndege pu, pu, mpaka Kipawa Airport International, wanashuka pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wakishashuka pale wanapanda tena vyombo vya moto, magari au pikipiki, wanaenda sehemu walizofikia, alafu wanakuja katika mitaa kama hii kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani. Wanapenda mazingira, wanapenda mandhari ya mitaa yetu. Wewe na wazungu bora nani?
Wazungu.
Thamini cha kwako, kuwa mzalendo. Nyumba haiko mbali na maeneo hayo. Sikiliza, nipe 5,000.
5,000 tena? Hata tujaanza kazi. Sijui kwamba mimi nikajua kwamba ukishaangalia mazingira tumeona fresh ndio nakupa shilingi hela yako.
Nakala nashindwa kutoa nani hiyo yenyewe.
Tulie basi, punguza uchangamfu.
Hii hapa.
Wewe shika hiyo hiyo. Kampelekee dadako hiyo, anajua cha kufanya.
Nazonga na dako.
Mwambie apike kitoga.
Oh. Kwa kitoga cha buku tano.
Sasa cha 5,000 hela nyingine tutakula nini? Hela haitoshi akisema nunue cha buku tano. Hapo anajua mwenyewe mimi napendaga kitoga cha aina gani. Anajua. Sawa. Wewe nenda zako.
Muda wote tunaongea kwenye simu, tunaongea kuhusu vyumba, nyumba nzuri na mazingira, lakini sijawahi kuona tukiongelea kuhusu kodi. Hivi kodi ni shilingi ngapi?
Ndio. Eti ndio. Pale kodi ni 80,000 kwa mwezi.
80?
Familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu. Familia ya mke wangu,
Ah, bwana vipi?
Fresh vipi?
Bwana nani nimekaa hapa nilikuwa namsubiria afande kaniambia anaingia ndani kidogo. Sasa naona nimekaa muda wote hapa kuja aje.
Ulikuja na afande amekwambia umsubiri hapa, ameingia ndani.
Kavaa suti hivi, mshikaji fulani hivi. Yaani kaniambia yeye ndo mwenye hii nyumba. Kwa hiyo nikaniambia nisubiri hapa. Yaani kaingia chooni sasa toka muda ule mpaka saa hizi. Yaani niitie nimwambie bwana yule kijana yupo.
Bro, hii ni njia watu wengi wanapita. Huku sio chooni, choo kipo ndani.
Familia ya mke wangu naota siku.